Kwa niaba ya management mimi ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Vile vile namshukuru ndugu yangu Kamishna wa Madini Dr. Abdurahmani Mwanga kwa kutenga muda na kutoa mada muhimu sana katika ujenzi katika utendaji wa kazi ambayo ilihusisha ujenzi wa timu imara ili kupata matokeo chanya na kuzidisha upendo katika majukumu ya taasisi yetu. Mheshimiwa Waziri, kamishna wetu alidesign games tatu ambazo zilikuwa zinaonyesha namna ya utendaji kazi, jinsi ya kusolve problems kwa watu kushirikiana. Utaona kwamba zile game ya kwanza ilikuwa inahusisha vitu vitatu: kuna ukuta, kuna sungura na kuna mishale. Sasa tuliona namna ambavyo pasipo kuplani vizuri ukafanya mtu independent huwezi kufanikiwa, lakini pia tuliona namna ambayo hata washiriki wali appreciate jinsi ambavyo ukifanya planning mapema basi kuna ushindi, na wewe umekwisha tuelekeza mambo kadhaa, tulianzia hapo. Lakini pia kulikuwa na assignment zingine kuonyesha communication. Kwa mfano, ukitoa maelekezo wewe yashuke mpaka kwa mtu wa chini, lakini yarudi kwa namna hiyo hiyo ili kufikisha ujumbe, na ndivyo tunataka kuiishi vision ya 2030. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa hapa toka jana tukijadili mada mbalimbali ambazo zinalenga katika kukuza ufanisi na utendaji kazi wa GST ili kupata matokeo chanya na kuwa na mchango zaidi ya sasa katika sekta ya madini na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, mambo tuliyojadili ni kama ifuatavyo: utengenezaji wa timu bora yenye kutoa matokeo chanya kama nilivyoeleza, lakini maelekezo yaliyo katika hotuba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa katika kikao kazi cha wenyeviti wa bodi, CEOs wa mashirika na taasisi za umma kuhusu mageuzi ya utendaji kazi ili kuleta mchango katika uchumi pamoja na ufanisi zaidi. Tulijadili pia mwelekeo wa ofisi ya msajili wa hazina kuhusu utendaji wa mashirika na taasisi zake, lakini pia maazimio ya kikao kazi kilichofanyika Arusha, na hii tuli practice ile information flow kama nilivyozungumza hapo awali kwa ile exercise ambayo alitupatia Dr. Mwanga. Pia tulijadili mkakati katika utekelezaji wa vision ya 2030, madini ni maisha na utajiri, ambayo wewe ndiye mwasisi wake. Na pia utendaji kazi wa GST kufuatia maelekezo ya bodi ya GST. Mheshimiwa Waziri, tunasimamiwa na bodi pia, kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri product tunayoipeleka kama ripoti na majukumu yetu tuyahakikishe kwamba yanafika kwa ufanisi zaidi. Masuala mbalimbali kuhusu taarifa ya mkurugenzi wa utawala. Baada ya ziara yake kwenye vitengo mbalimbali, mkurugenzi wa utawala ana muda wa takriban mwezi mmoja kwenye taasisi. Tuliona afanye ziara, atupime, aweze kutupa mrejesho, wanasema nini watumishi, ili tuweze kuachieve vision yetu ambayo wewe umetupatia. Lakini pia tulijadili masuala ya sheria ya manunuzi, mabadiliko ambayo yamejitokeza na maoni mbalimbali na mambo mbalimbali yalikuwa kama ifuatavyo. Tulibainisha kwamba kuna uhitaji wa uboreshaji wa huduma zinazotolewa sasa ni muhimu sana, lakini utafutaji wa vyanzo vya mapato vipya na yenyewe ni muhimu sana, na pia kamishna alitupa input kuangalia ile sehemu ya maabara ku extend services zaidi. Mafunzo kwa watumishi ni muhimu sana ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia duniani, lakini kulikuwa na umuhimu wa kufanya rebranding ili taasisi ijulikane impact yake katika nchi yetu, kwenye uchumi, nje ya sekta ya madini pia watu wapate kuelewa tunafanya nini, lakini na duniani kote. Na pia kuanza utekelezaji wa strategic mineral potential exploration and prospecting and exploration. Hii ni kwa sababu tumeshafanyiwa mabadiliko ya sheria madogo yametupa uwezo wa kufanya strategic mineral prospecting. Ni lazima tukakaa na kudiskasi namna ya kutekeleza. Kukuza mashirikiano na taasisi za nje na ndani kama vile STAMICO katika kufanya utafiti hasa kwenye madini mkakati na critical minerals ambayo ndio direction ya dunia, lakini kuboresha mawasiliano mahala pa kazi ili kujenga timu bora na ufanisi. Na kama ulivyotupa vision ile, hatukuishia viongozi, ndio sasa tumeileta kwa management na wao wataishusha, tumekubaliana ili kila mmoja apate kufahamu ni nini Tunachotaka kuachieve itakapofikia 2030. Lakini umuhimu wa taasisi kuwa na kampuni tanzu, hii ni mojawapo ya suggestion ambayo ilitolewa ili kuweza kuisaidia sehemu kama maabara iweze kujiendesha kibiashara badala tu ya kuonekana kama inatoa huduma. Lakini tulizungumza kuwa na mfuko maalum kwa ajili ya kufanya exploration. Huu mfuko utachangiwa na makampuni na inakuwa kama jinsi ilivyo kwenye mifuko mingine kama walionayo TENAPA, na hii ni kusababisha ile continuity ya kufanya exploration kwa wakati wote, na nina imani tulivyojadili hili linaweza likawezekana. Mheshimiwa Waziri, mikakati ni pamoja na hilo nililozungumza. Ukiangalia nchi yetu kwa geochemistry tumefanya asilimia 24, lakini high resolution ambayo ni ya kwanza kabisa ndio inatupa picha kubwa tumefanya kwa asilimia 16, na ule ugani wa jiolojia tumefanya kwa asilimia 97, lakini skeli za ramani ziko tofauti tofauti, hazina detail za kutosha, zinahitaji kufanya follow up. Ila high resolution ndio ya kwanza kabisa inafungua, na ikishafungua na area of concentration, badala ya kila mtu kuchoronga kila sehemu bila kwa kubabia kama ambavyo umekuwa unasisitiza, that is the baseline muhimu sana. Lakini mkakati mwingine ambao tulipanga ni kuandaa maandiko mbalimbali ili kutafuta fedha za utafiti. Hilo nalo linafanyika na hata lile andiko lililoelekeza liko hatua za mwisho, tutaliwasilisha kama lilivyoelekeza. Lakini tukasema ni vizuri wale wanaokuja kufanya demonstration, haya maeneo tunayaongezea value, tunafanya follow up sisi wenyewe hasa kwenye maeneo ya madini mkakati. Kamishna tulishakwisha zungumza naye pia kutenga hayo maeneo. Kwa hiyo result inakuja full package ambayo itakupa wewe kutoa maamuzi, kwa sababu GST jukumu la kwanza kabisa ni kukushauri wewe kwenye mambo ya jiolojia, na pia kuendelea na mashirikiano na kampuni zenye teknolojia kama vile Excalibur ni mkakati mmojawapo tu achieve hiyo vision yetu. Lakini GST ilitengeneza roadmap ambayo haijaifanyia implementation, na hiyo roadmap inaeleza vipaumbele vya maeneo 6 kulingana na mwelekeo wa dunia wa matakwa ya madini, mahitaji ya madini ya teknolojia ama critical minerals, lakini pia kulingana na mahitaji sisi wenyewe ndani ya nchi kuvilinda viwanda vyetu, lakini pia kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Tukatengeneza roadmap ambayo ipo, ilikuwa haijatekelezwa, sasa tuna mkakati kwamba tukaitekeleze. Lakini kuhakikisha watumishi walioko chini wanaielewa hii vision, kwa sababu wasipoielewa itaishia kwenye management tu. Tukakubaliana sasa ishuke mpaka kwa mtu wa chini kabisa. Huo ni mkakati, wakielewa tukaiimba wote, basi ni rahisi kuitekeleza. Mheshimiwa Waziri, ili kutekeleza pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na maelekezo yako na Vision 2030, tumekuja na resolution 3 tu ili ziweze kutekelezeka. Ya kwanza, GST ianze na iendelee na mpango kazi wake wa utekelezaji wa roadmap iliyoitengeneza kuhusu kufanya tafiti za jiofizikia, jiokemia, jiolojia kwa kuzingatia umuhimu katika kutafuta maeneo yenye madini adimu, that's critical minerals, na madini mkakati kwa nchi yetu. Lakini ya pili, uanzishwe mfuko maalum wa utafiti ambapo fedha ziwe zinawekwa huko ili kuiwezesha GST kuwa na utafiti endelevu wa muda wote ili kufikia azima ya kumapu nchi nzima kwa high resolution kama ulivyokuwa umeelekeza. Na Mheshimiwa Waziri, kuna kampuni moja ilionyesha kama tukiwa na mfuko inaweza ikacontribute. Walikutana na mkurugenzi wangu mmoja akasema kama kukiwa na kitu cha namna hiyo we can think about it na kucontribute. Probably unaweza kutusaidia kwenye hilo, na sisi tuko tayari kurespond. Lakini pia GST iboreshe huduma zake na ifanye rebranding ili ifahamike zaidi kwa umma na dunia kwa ujumla kwa shughuli inazozifanya. Tuna target ya ukusanyaji wa maduhuli kama ambavyo tumeshaambiwa ni about a trillion, lakini kuna huduma zingine ambazo zina impact kama ulivyokuwa unasema kwenye maji, kilimo na kadhalika, na zenyewe zifahamike kwamba tunaziwezesha hata sekta zingine. Kwa tukifanya rebranding itakuwa ni kitu muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, sisi management ya GST tunaahidi kutoa ushirikiano kwako na kwa viongozi wote wa wizara katika kutekeleza majukumu yetu.
Na baada ya kusema hayo, nikushukuru sana wewe kwa kuja.